Channel ambayo itakuwa na vipindi vya tofauti, channel bora, channel ambayo inshallah itapokelewa kwa ukubwa kutokana na content ambayo itakuwa hapo. Yeah.
Namba ambayo umechagua ina asili gani kwa Zamaradi? 413.
Sijaichagua, ila ni namba ambayo ndio ilikuwepo, ambayo nimeamini kupitia Azam ndio wameona wanipatie hiyo channel. Yeah.
Umekuwa kwenye game muda mrefu sana Zamaradi, labda kwenye hatua ambazo ulikuwa ukipiga kutaka kufungua kuiweka Zamaradi TV kwenye mainstream, changamoto zipi ambazo labda uliona kabisa hapa kama nikiendelea kuzilalia nitafeli kwenda ambako nataka kwenda, lakini ukazikataa ukaamua kushika ambazo sasa hivi tunakuona uko ambako upo?
Sorry, unaweza kurudia?
Changamoto ambazo zilitaka kusitisha, zikataka kuzima ndoto yako, lakini ukazikataa ni zipi Zamaradi?
Mimi ni mtu ambaye ni ngumu sana kunikatisha tamaa. Unbreakable, and ni mtu ambaye nikitaka la kwangu nitalipigania. Unaweza ukaipeleka vision ambayo unayo kwa mtu. Of course ilitokea, inatokea. Sometimes unaweza ukamfuata mtu akakwambia no, lakini I don't think kama hivi au utaweza. Lakini sauti yangu ya ndani ninaiamini kuliko kile ambacho mtu ananiambia. Mtu ananiambia kwa kuniona sura, kwa kuangalia yeye anavyonijua, lakini kuna vile ambavyo najua nguvu yangu, udhaifu wangu na kila kitu. So it's very hard kukatishwa tamaa au kuacha kitu ambacho nimeplan na nasema hiki nitakifanya kwa vitu vya namna hiyo. Yeah.
Umeinspire watu wengi sana kupitia mahusiano yako, hasa kwa mume wako. Nimeona pia umemshukuru pale. Labda una lipi la kuambia watu ambao wanampenda Zamaradi, lakini pia wanapenda lifestyle ya Zamaradi kupitia mapenzi ambayo anayapata kwa mume wake?
Swali lako linachekesha. Yaani sijui nilijibu vipi, lakini kila mtu achukue anachoona kinafaa. Yeah.
Sawa, ana mchango gani kwenye hili ambalo umelifanya leo?
Kama ambavyo nimeongea, mchango wake ni mkubwa sana, sana sana. Yeye ndio mtu ambaye amenipa moyo. Yeye ndio mtu ambaye wa kwanza aliniambia nadhani ni muda wa wewe kuwa na TV yako. So ni mtu ambaye amefanya makubwa sana. Siwezi kuelezea yote. Yeah.
Mwanzoni nilikuuliza kuhusiana na kutatua changamoto hizi za wasanii kuhusiana na kazi zao, vile ambavyo wasanii wanalalamika kwamba kuna media ambazo hazichezi kazi zao. Zamaradi TV huenda ikaja kuliengua hili.
Okay. So sikuelewa kama ulimaanisha hivyo. Sisi hatuna upande. Sisi hatuna makundi. Sisi hatuna haya mambo. Tuko kwenye media kwa ajili ya kila mtu. Yaani hatuna like kusema kwamba fulani hatuko naye sawa. Kama mtu hayuko sawa na mimi, ni yeye atakuwa sawa, hatakuwa sawa na mimi. Lakini mimi sina ubaya na mtu yoyote. Niko kufanya biashara, niko kuwapa watu kitu ambacho wanataka. Kama wewe hata kama unipendi lakini watu wanakutaka wewe, basi hakuna tatizo. Yeah.
Na competition ya media imekuwa kubwa sasa hivi kulinganisha na hapo nyuma. Zamaradi amejipangaje kucompete na hawa ambao wana compete na nini?
Nimejipanga, kumbuka kwamba I have been in this industry for not less than 10 years. Ni zaidi ya miaka 10. Na wengi ambao wapo lakini hawakuwa ndani. Yaani walikuwa ni watu ambao they have money, labda ni wawekezaji. Mimi ni mfanyaji. Nimefanya kwa muda mrefu sana. Najua changamoto, najua jinsi ya kupata nini kwa wakati gani. Yaani mimi ni producer kwa asili yani. Kwa hiyo ni ngumu sana kwa mimi, yani naingia kwenye biashara ambayo labda nilikuwa nasubiri tu niweze kukaa sawa kiuwezeshaji, ambapo nimekaa sawa. So sioni kama kuna changamoto yoyote kiukweli.
Okay.
Kwa mimi naona the future is bright.
Okay. Naona okay, sawa.
Yeah, that's what I see.
Naona competition ambayo inaendelea. Tunaona media zinachukua watangazaji kutoka vitu fulani, kunakuwa kuna ile ushindani na vitu kama hivyo. Kwa Zamaradi imekaaje naye? Ameshaona mtu fulani, mtangazaji fulani anatamani kumchomoa, lakini kwa media pia kwa kufanya hivyo, kumchomoa mtangazaji fulani, kumweka kwenye media yake, hii imekaaje? Kwa sababu naamini kuna vijana wengi mtaani wanaweza kufanya kile kitu ambacho wao wanaamini mtu fulani atafaa.
Kila mtu ana malengo na biashara yake, ambayo siwezi kulaumu system ya mtu. Yeye ndo anajua biashara yake inataka nini, kwa nini anamchukua mtu kutoka sehemu nyingine. Lakini niseme tu, kwa vitu ambavyo navitengeneza, wengi watatamani mimi kuniibia watu ambao nitakuwa nao, kwa sababu nitatengeneza watu ambao najua kila mtu atawatolea macho.
Okay. Okay.
Yes.
Zamaradi ana watu wake ambao mnatengeneza hiyo.
Yes. Yes.
Sawa, ni jambo kubwa ambalo limetumia muda mrefu sana kutengenezwa mpaka leo limeweza kukamilika. Tunafahamu Zamaradi kuna sehemu aliweza kupita, sehemu tofauti tofauti, na kuna baadhi ya sehemu uliweza kuwa kiongozi ya moja ya station na baadaye ukaondoka. Je, hili ambalo tumeliona leo yalikuwa ni changamoto ambazo uliweza kukutana nazo kila sehemu ulipopita na ukazibeba na ukasema okay fine, ipo siku nitasimama kama Zamaradi na cha kwangu?
Siwezi kusema ni changamoto, hii ni ndoto. Naishi ndoto yangu. Sehemu zote nilizopita zimenijenga. Hicho ndo ambacho naweza kusema. Nilianzia C2C, nikaenda Clouds ambao ndo wamenikuza kwa namna kubwa sana, na nawashukuru sana kiukweli kwa sababu nimejifunza vitu vingi sana kupitia pale. So siwezi kuzungumza kwamba changamoto zimenifanya niwe na kitu changu, ila ni sehemu ambayo nimekuwa. Mtoto anapokuwa anatambaa, anaenda, anasimama, anatembea. Kwa hiyo na unapokuwa nimeshafanya kipindi ambacho kilikuwa kinaongoza kwa kuangaliwa Take One, lakini sasa mimi ni Zamaradi, nitatangaza mpaka lini? Umenielewa? Lazima upishe watu wengine nao waingie. This is my passion. Sasa hivi nafanya kitu ambacho ni passion yangu. Imefika muda sasa wa mimi kama kuna uwezo basi niwe sehemu ya kutoa watangazaji wengine au kufanya kile kitu ambacho nilikuwa nakifanya, lakini sasa kwa ukubwa. Kwa hiyo huu ni ukuaji. Hii sio swala la changamoto au kuhusisha kwamba kwa sababu nilikuwa kwenye media hii ile ile sasa na mimi nataka kama wale. Hii sio kama wale. Hii ni kama mimi na ndoto ambayo nilikuwa naiishi kwa siku zote.
Okay. Ni kitu gani Zamaradi alikuwa anaona vina miss kwenye masuala ya media ambayo wewe umeyacover sasa hivi unasema umekuja na Zamaradi TV, au unaweza ukavicover, naweza kusema hivyo?
Majibu utayapata kupitia vipindi tutakapoanza kutambulisha.
Swali.
Tunashukuru sana kwa muda wako.
Asanteni wadogo zangu. Naitwa Zamaradi kama ambavyo nimetambulishwa, Zamaradi Mketema. Na siku hii ya leo tumekusanyika kwa ajili ya jambo moja kubwa. Na tamani niliongelee kabla, lakini nadhani ingekuwa busara tungeliona kwanza kabla ya kuongea. Kikubwa leo tunazindua channel yetu Zamaradi TV ambayo itapatikana kwenye kingamuzi cha Azam.
Okay. Moja.
4, 1, 3.
Okay.
Well, I didn't see that coming.
Wow.
Hiki ndio ambacho kimetukutanisha siku hii ya leo. Na nikimwangalia mume wangu naona ukuu wa Mungu kwenye maisha yangu. Tuna ndoto, tuna vision, lakini mara nyingine tunahitaji watu wa pembeni kuweza kutusaidia kuweza kutimiza ndoto zetu. Zamaradi TV has been there, it was there, watu wananiona, lakini niseme mume wangu hii ndoto aliishika akakimbia nayo yeye. Huu mzigo ni kama nilimbebesha yeye. Ni mtu ambaye amenisupport kwa namna kubwa sana, hakuniacha hata kidogo. Kuna kipindi ambacho aweza hata kujinyima ya kwake ili hili langu liweze kutimia. Kwa hiyo sijawahi kuona mtu kama wewe kwenye maisha, niseme tu nakushukuru sana. Na kwa kifupi tu, huyu ni mume wangu, lakini huyu ndio partner wangu kwenye hii biashara. Kwa ambaye wanajiuliza ni nani, mkurugenzi mwenzangu ni Mr. Shabani ambaye ni mume wangu kipenzi. Nakushukuru na nakupenda sana. Kila nyuma ya mafanikio ya mwanamke, mwanaume kuna mwanamke.